Wasiwasi, kukosa ujasiri, kukosa kujiamini, kukosa uhakika. Hii ni hali nyingine ambayo inazuia watu wasipate msaada. Kwa nini uoga unakuja? Uoga unasababishwa na roho ya utumwa. Kama kuna hali uharibifu, kumbuka hapa tunazungumzia msaada wa Mungu katikati ya uharibifu. Kwa hiyo sasa, kama mtu yupo kwenye uharibifu, yuko kwenye changamoto, halafu ghafla ndani yake unainuka uoga kwamba itakuwaje, hivi nitavuka kweli, hivi nitatoka kweli, hivi nitafanikiwa, hivi itakuwaje? Yaani ndani yake wasiwasi unakuwa mkubwa. Unalotakiwa kujua ni kwamba roho ya utumwa iko hapo, ikiwa na dhamira ya kukufanya ubaki mtumwa. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8 na mstari wa 15. Biblia inazungumza, inasema namna hii. Mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Hicho kingine kipengele kingine utaendelea mwenyewe. Ninapozungumza hapa ni wapi hofu inatokea. Roho ya utumwa ndio inazalisha uoga, ndio inazalisha hofu, ndio inazalisha wasiwasi ndani ya mtu. Na dhamira ya kukuzalishia wasiwasi ule wakati uko kwenye changamoto ni ubaki kwenye hiyo shida. Tunapozungumzia roho ya utumwa, inatoka kwa Ibilisi, kufanyiwa mtumwa, kufanywa mtumwa. Kwa hiyo sasa, kama kuna mtu huwaga ukipita kwenye changamoto unasikia uoga kali, unasikia hofu inakuzinga kila pande, wasiwasi unajaa, wasiwasi unakuwepo wa kutosha ndani yako, unakosa ujasiri ndani yako, unakosa kujiamini. Nikuambie tu, utabaki mtumwa. Msisitizo wa Biblia anapozungumza juu ya watu kusaidiwa, mara zote anawaambia usiogope. Kwa nini anawaambia usiogope? Kwa sababu watakapoogopa watakuwa wanafungulia mlango wa wao kuwa watumwa wa hiyo hali mbaya inayowasumbua. Anapowaambia msiogope, anaelewa wakiogopa, hofu itawabakisha pale pale kwenye changamoto inayowazinga. Kwa hiyo inapotokea ana shida ya ndoa, ghafla ndani yake kukawa na wasiwasi, badala ya kumwamini na kumuona Bwana kwamba Mungu ataonekana hapo, maana yake huyu mpendwa atabaki hapo hapo. Na ndio sababu msisitizo wa Biblia kutokea hapa unamsisitiza mtu usiogope. Angalia Isaya sura ya 41 mstari wa 8 na mstari wa 14. Msaada wa Mungu katikati ya uharibifu. Hali mojawapo ambayo inaweza kukusaidia upokee msaada ni hii ya kutokuogopa au kutokuwa na woga. Anazungumza na wana wa Israeli, mazingira yao ya nje yanawaonyesha kuzungukwa na uharibifu, yanawaonyesha kuzungukwa na vita, yanawaonyesha kuzungukwa na kukataliwa, yanawaonyesha kuzungukwa na upinzani. Lakini angalia anachowaambia, wala huo upinzani usiwatishe, wala hizo vita zisiwatishe, wala hao adui zenu wasiwatishe. Msiogope, kwa sababu mimi Mungu nitakusaidia, mimi Mungu nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu. Maana yake kigezo mojawapo cha Mungu kukusaidia ni kuto kuogopa, kutokuwa na shaka. Ni kweli mazingira yanaonyesha umri umesogea sana, hautapata mali, lakini msisitizo wa Biblia ni huu: usiogope, maana mimi Mungu nitakusaidia. Ni kweli mazingira ya nje yanaonyesha ugonjwa utakuua, lakini msisitizo wa Bwana ni huu: usiogope, maana mimi Mungu nitakusaidia. Ndiyo, mazingira ya nje yanaonyesha ni kama ndoa itavunjika, ni kama hautafanikiwa, lakini msisitizo wa Bwana ni huu: usiogope. Na mimi niko hapa kukuambia.
Usiogope, maana Bwana atakusaidia bila kujali hali unayokutana nayo. Usiogope, maana Jehova atakutetea bila kujali uko peke yako. Usiogope, maana Bwana atakusaidia. Haleluya, haleluya. Ndiyo, mazingira yanaweza kuonesha ubaya, mazingira yanaweza kuonesha hasara kuliko kuonesha faida. Mazingira yanaweza onesha upande wa machozi zaidi kuliko upande wa furaha, upande wa kicheko. Msisitizo wa Biblia ni huu: usiogope. Hata kama mazingira yanaonesha machozi kuliko kicheko, usiogope, maana Bwana atakusaidia. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe ujasiri, Bwana akupe kumwamini, Bwana akupe kujiamini tena, Bwana akupe kusimama tena kwa jina la Yesu. Haleluya,